Na mtazamaji wa Sasa TV, hapa ni Kisumu nchini Kenya, ambapo kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ameendelea na msimamo wake wa kuwa na maandamano siku mbili kwa wiki, ambapo leo Alhamisi Machi 30 mwaka huu amejitokeza tena hadharani kujumuika na Wakenya wengine walio barabarani hadi pale serikali itakaposikiliza kilio chao. Kumbuka serikali inaongozwa na Rais William Ruto. Msikilizaji, tuendelea kukuletea kile ambacho kinakuwa kinajiri kule nchini Kenya, hususan maandamano haya ambapo umoja wa Azimio unalalamika kupanda kwa gharama za maisha. Endelea kusalia nasi hapa hapa Sasa Media Online. Mimi ni Balozi.
Kila kitu kiko shwari, lakini tupate picha za Kisumu ambao ukiangalia waandamanaji wamejikusanya pamoja. Waandamanaji wamejikusanya pamoja kwa mbali kule, na nafikiri kwamba maafisa wa polisi pia nao wameshika zamu ya kulinda na kuhakikisha kwamba hawafiki upande huu wa pili. Ni hali ambayo wanahabari wetu wanaifuatilia kwa karibu ili kujua ni nini ambacho kitajiri. Nafikiri hivyo ndivyo hali ilivyo. Kipi ambacho kitajiri baadaye? Kumbuka ni eneo ambalo Jumatatu iliyopita palishuhudiwa kabisa ile vuta ni kuvute, kusukumana hapa na pale kati ya maafisa wa polisi na wananchi, na pia vile vile ni eneo ambalo tuliona kidogo mtoto mdogo pia vile vile akiwa amechukuliwa na wengineo kushirikishwa katika maandamano, picha ambayo iliibua hisia mseto. Na pia ni eneo ambalo Jumatatu iliyopita palikuwa na makundi mawili, kuna wengine walikuwa